Tumshukuru Mungu kwamba ameruhusu kupambazuke, ameruhusu tuwe hai, ameruhusu kwamba yafanyike ambayo yote yanaendelea kufanyika, yawe yale yanayotusononesha Mungu ameruhusu, na mengine kimsingi hajaruhusu Mungu kwa yale ambayo tunasononeka katika maonezi, lakini katika yale mema yote ninaamini Mungu ameruhusu. Tusemezane jambo gani leo? Mimi nataka kuchokoza mada tu. Naam, tuchokoze mada tu. Uchokonozi wangu wa mada ya leo ni kwamba usiruhusu, hasa kwa mwanaume, usiruhusu njia ya kwenda chooni ikasakafiwa hapo nyumbani kwako, popote pale, na hasa kwa wale ambao wamebahatika kujenga, usiruhusu. Narudia tena, usiruhusu mwanaume kusakafia njia inayoenda chooni. Mimi mara nyingi nyumbani kwangu pale nikifika, ninawaambia siku zote kwamba njia ya kwenda chooni haruhusiwi mtu yeyote kuifagia zaidi yangu mimi. Mimi ndiye nayeifagia njia ya kwenda chooni. Kwa nini? Kuacha njia ya kwenda chooni kuto kuisakafia na kuifagia kila itwapo asubuhi na mapema ni busara kubwa sana. Busara hii inatokana na kuamini. Mimi ninaamini, naomba na wewe pia nikuambukize hii imani yangu. Ukifagia njia ya kwenda chooni ukiwa na watoto, utafahamu tu kwamba watoto wanapikiwa chakula au wananyimwa chakula. Kwa namna gani? Mama akiwa mchoyo, hiyo njia ya kwenda chooni watoto hawataikanyaga, maana yake hawataenda chooni. Lakini mama akiwa ni mtu mwema kwa watoto wake, watoto watakula, watashiba, na hata watoto wa majirani wakija nyumbani watakula, watashiba, wataenda chooni. Na baba unaenda kuangalia, je, njia ya kwenda chooni imekanyagwa kanyagwa? Ni tafakuri hiyo, lakini katika jambo hili tunaweza kujifunza pia katika utawala wa wetu katika dunia hii tulionayo, hasa utawala wa Afrika, yani nchi za Afrika. Unapozuia, ukisakafia njia ya kwenda chooni, hautaweza kufahamu wasaidizi wako ama unaowaongoza wanaoitwa wananchi, kwa sababu viongozi wa Afrika wao sio wananchi. Ukiwa kiongozi tu katika bara la Afrika au katika nchi mojawapo ya bara la Afrika, wewe sio mwananchi tena, unakuwa nadhani kwenye level nyingine. Ukidhibiti watu wasitoe maoni kwa namna moja ama nyingine, ukidhibiti vyama vya siasa, hautaweza kujua kama mama huyu ni mwema, anawapikia chakula watoto wake na watoto wanashiba au la. Na kwa sababu watoto pia hawataweza kukwambia ukweli mbele ya mama yao. Wanaweza kukusifia tu kwa maneno yaliyopachika, ili labda usimpige mama yao au usichukue hatua kwa mama yao. Sijui kama naanza kueleweka kwa namna moja ama nyingine. Usisakafie njia ya kwenda chooni. Mimi ni muumini wa mgombea binafsi. Kwa nini? Mimi ninachoamini, hususan hata hapa kwetu Tanzania, ninachoamini kwa Watanzania wengi, wapiga kura wengi wa Tanzania hawachagui chama, wanachagua mtu. Narudia, ninaamini katika mgombea binafsi kwa sababu wapiga kura wengi hawachagui vyama vya siasa, wanachagua mtu. Tukumbuke mwaka 2020 hayati au marehemu John Pombe Joseph Magufuli alipofika mkoani Mbeya, akaanza akapokea au akapokelewa na vifijo na nderemo za kuikataa CCM. Yeye aliwaomba wapiga kura wamchague John Pombe Joseph Magufuli.
na alipata kura ingawa hazikuwa nyingi za kutosha. Lakini kwa sasa mambo yanayoendelea tunapoenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, tujiulize, wapiga kura hawa wataenda kuchagua chama au wataenda kuchagua mtu? Na je, wateule walioteuliwa na chama na viongozi wakubwa wa chama watawajibika kwa chama ama watawajibika kwa wananchi? Tutafakari tu kwa tukiwa huru, tutafakari tukiwa huru. Na niombe sana viongozi wetu wanaosikiliza na kuchukua hatua kwa namna moja ama nyingine, wapunguze sana, wapunguze sana, tena watoe na maelekezo hata watu wao wa karibu, wapunguze sana, nasisitiza, wapunguze sana matumizi mabaya ya hasira kwenye hoja. Mfano, kwenye vyama vyetu vikubwa hivi vya siasa kwenye nchi ya Tanzania, wapo vijana ama zipo jumuiya za vijana na makundi mbalimbali. Kwa mfano, kuna kundi linaitwa UVCCM, kuna kundi linaitwa Green Guard, sio? Ndani ya UVCCM. Kuna kundi linaitwa Red Brigade ndani ya Chadema. Kuna kundi linaitwa Blue Guard ndani ya CUF. Je, tumewafundisha kujibu hoja ama tumewafundisha mapigano? Inasaidia nini kwenye jamii yetu? Limetokea sasa, kwa mfano, yametokea masuala mawili hivi karibuni. Swala la ndugu Humphrey Polepole na swala la ndugu Askofu Gwajima na wengine. Je, makundi haya ya vijana ambao tunaamini kwamba ndio kesho watakuwa watu wazima na viongozi wa vyama vyetu na nchi yetu, je, tumewafundisha kujibu hoja? Jana kwenye uzinduzi wa kampeni za CCM nimemwona mzee wangu. Siku zote nasema mimi ni napenda sana, nampenda sana Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Akalazimika kutumia jukwaa lile la ufunguzi wa kampeni kuwajibu baadhi ya watu ambao walikuwa wamehoji, walitoa mitazamo yao kuhusiana na uteuzi wa nafasi ya urais ama mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi. Mimi sikufurahishwa sana kwa sababu sidhani kwamba ilikuwa ni mahala sahihi pa kuwajibu hao watu ambao wanatoa maneno hayo. Na imeibua jambo lingine kwamba leo Humphrey Polepole saa 3 kamili usiku atazungumza na umma. Atazungumza na umma na kuna mambo kama zaidi ya matano hivi ameainisha kwamba atayazungumzia ama kutoa ufafanuzi. Maana yake nini? Mimi nilitarajia jana kwamba uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi pamoja na mambo mengine tungepata zaidi hotuba ama kujadiliwa zaidi hotuba ya mgombea wa urais. Lakini tangia jana mpaka sasa kwenye mitandao ya kijamii mambo yanayojadiliwa, watu wanaojadiliwa zaidi ni hoja za Mheshimiwa Jakaya Kikwete na Mzee Wasira. Lakini tuende mbali zaidi kwa kusakafia barabara zinazoenda chooni. Vyombo vingi vya habari vinashindwa kuripoti kwa uwazi kwa namna moja ama nyingine habari za Humphrey Polepole na Gwajima, kwa sababu zipo mamlaka zinazodhibiti habari, lakini bado huwezi kudhibiti habari kwa ulimwengu huu wa sasa. Ndio maana wanaenda huko kwenye Facebook, wanaenda kwenye Instagram, wanaenda Twitter. Watu wanaona, watu wanasikia. Lakini nitoe wito kwamba tujifunze sasa kuwafundisha vijana wetu kujibu hoja badala ya haya tunayowafundisha kwa sasa. Lakini je, uchaguzi wa mwaka 2025 watu wanaenda kuchagua nini? Wataenda kuchagua vyama vya siasa ama wataenda kuchagua mtu? Mimi nasisitiza, ikiwapendeza viongozi, tuache kusakafia barabara zinazoenda chooni. Jogoo limekwisha wika, Twende kwenye uchaguzi.